Bila Diarra Yanga ingekuwa wapi?
Ingekuwa wapi?
Yaani hilo swali kujiuliza, unapata majibu kwamba Diarra ni bonge moja la mchezaji, Bonge moja la mtu.
Bonge moja la mtu.
Lakini hilo sio jambo la kushangaa sana, kwa sababu tunaona anaonyesha hata kwenye akiwa national team, tunamuona kwenye AFCON.
Tena kwenye Big stage.
Yani ni mchezaji ambaye yani kwa Tanzania hii profile yake ni kubwa sana kwa baadhi ya wachezaji wengi sana wanaotoka nje ya nchi. Yani yuko top pale. Yani ukisema urate wachezaji bora watatu wa kigeni, huwezi kumwacha Djigui Diarra, na unaweza ukakuta yuko wa kwanza pale.
Kabisa.
Yeah, anawapa balance nzuri sana Young Africans kwenye kuzuia.
Anaokoa.
Nzuri mno. Yani ni mchezaji ambaye yeye ndo wa kwanza kutuliza pressure ya timu. Watashambuliwa sana, atafake injury, atatulia.
Pale mimi ndo nimemkubali zaidi.
Yani ni mchezaji ambaye anajua kucheza na nyakati.
Wakiwacha moto Anajua kupunguza.
Simba wamekuja, unajua mwanzoni dakika 15 za kwanza.
Oya.
Simba wamekuja Anicet Oura huyu, Ino Loemba huyu hapa, Clatous Chama kaja, Libasse Gueye, Shabalala leo nusu alambe nyasi pale.
Kweli yani. Akasema
Lakini ikifika kwa Diarra amedeka mpira anatoa nje, then anatuliza pressure. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho
Kumlalamikia laini.
Kwa hiyo iko ni kitu ambacho kinasaidia sana na Young Africans wanapata balance nzuri sana ya kuzuia pressure.